Naam, karibu tukakaribishe katika kikao hichi nikiwa na wakubwa zangu hapa Mark Bichachi na mwenzake Daktari Alutalala Mukhwana. Ilikuwa tunazungumza swala zima la mustakabali wa BBI. Maana kumbuka kwamba kuna mambo mengi yanazungumziwa, lakini cha ukweli ni kwamba ripoti bado haijawekwa paruanja. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinazunguka hii ripoti. Kumbuka kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja ndugu zetu wamekuwa wakitembea katika sehemu tofauti tofauti kuweza kuchukua maoni chini ya mwamvuli wa BBI. Na tayari naibu mwenyekiti ndugu yetu Adam Zolo alisema kwamba kwa miezi miwili hivi itakuwa tayari ripoti ilikuwa imeweza kuwekwa nje, lakini kuna tatizo, manake tayari kuna watu wameweza kujitokeza nje wakisema hii BBI ni kama ilikuwa ni kitu ambacho kimeweza kupangwa, kwamba mapendekezo yake yalitarajiwa na kumekuwa na maoni tofauti tofauti. Kwanza kabisa nikija kwenu kuweza kuuliza kwamba inakuwaje kwamba hata ripoti haijawasilishwa kwa Wakenya, haijarudishwa kwa wale walioweza kutoa kamati ikasema ndio mapendekezo yetu, lakini tayari kuna minong'ono sana na minong'ono mingi, baadhi ni kuweza kuipa sifa na baadhi kuweza kuikashifu.
Ukitazama wale ambao wanaongea sana, lazima utawatazama kwa muktadha wa siasa za 2022, kwa sababu wale wanatazama BBI kama nafasi ya Raila Odinga kujiongeza uzito katika siasa za Kenya. Wanaiona kwamba ni kifo cha urais wa yule ambaye wanataka awe rais. Kwa mtazamo huo kwao inakuwa ni lazima waipake BBI rangi fulani kabla haijatoka ili waweze kuzatiti ile msimamo ambao wanaitaka wao. Kwa sababu ukiangalia manufaa kwao ni kwamba Kenya ibaki vile ilivyo, kwa sababu ikibaki vile ilivyo basi wana nafasi kubwa zaidi ya kupaa na kuingia ofisi kuu ya urais. Lakini wakiangalia mtazamo wa BBI ambao utaanza kukatisha ufisadi, ianze kukatisha mambo ya vita kila uchaguzi, ianze kuuliza swali kwamba sisi tunapigaje kura, ikiuliza swali kwamba ni mbona tunapiga kura za kikabila, na ile hali wewe umekaa chini ukafanya hesabu zako za kikabila, ile hali wewe mwenyewe umesema kwamba wachana na Waititu, hizo hesabu zake mimi nazijua, ila hali wewe ndio umesema hivyo, itakuwaje tena wewe usimame useme kwamba BBI ni nzuri? Kwa sababu kwako ukitazama basi BBI ni kifo ya siasa yako
Kwa ufupi nasema kwamba maisha ya siasa ya wanaowania viti ama wanaotaka kuweza kugombania viti vya mwaka 2022 ndio imeweza kuleta kiwewe cha ripoti ya BBI.
kabisa. Kwa sababu ukijiuliza, wanasema BBI ni mbaya, hawajaiona hata tone moja hawajaona, lakini wameamua tayari ni mbaya, kwa sababu wale vile wanavyotazama wanasema kwamba tu wakikubali BBI iendelee, basi siasa zao zimekufa kabla hata zijaanza.
Zimeweza kufa kabla haijaanza. Kumbuka kwamba handshake mwezi Machi tarehe 9 mwaka 2018. Kuna baadhi walikuwa washaizungumzia kwamba handshake lazima ina kitu fiche. Nakumbuka tushakaa tukalizungumza ninyi wawili hapa studioni. Kuna baadhi hivi sasa wanajitokeza wazi wasema kwamba kile kitu fiche kinaanza kujitokeza kwa yale ambayo yanatarajiwa kutokana kwa ripoti ya BBI. Unalokubaliana na hilo Daktari Alutalala Mukhwana?
Nakubaliana nalo kakangu, lakini kila mara mimi hufurahia tunapojadili kikao kama hiki kwa ajili ya manufaa ya watazamaji wetu na wananchi wanaotuenzi kule chini, tuwe tunaanza kwa kuliweka katika muktadha wake. Maana kwa maoni yangu wananchi washawekewa mtego na huu mtego naona unawadia. Muktadha wa BBI ni handisheki. Handisheki muktadha wake ni siasa ambayo zamani ikiwa ni NASA dhidi ya Jubilee. Mwana wa Jaramogi kisirisiri asijue mwingine, wakasikizana na mwana wa Jomo, wakawa wamesikizana, ikaitwa handisheki. Handisheki ina siri kubwa, nakubaliana na usemi huo, na siri yake ni mithili ya siri ya kaburi, aijuae maiti. Huja kufa Rashidi, hutojua siri ya kaburi. Na ambalo lanisikitisha mimi kama mwananchi wa kawaida ni kwamba kila mara wanasiasa ndio huamua mwelekeo tutakaokwenda, na raia wananchi hawana usemi. Sasa hivi tutazungumzia BBI. Sheria inasema kwamba iwapo utaunda jopo litakalozungumzia marekebisho ya katiba, sharti kuwepo kuhusisha wananchi, almaarufu public participation. Hii handisheki haikuwa na public participation, lakini ikazalisha BBI.
BBI haina public participation. Walio naam, kuzaliwa kwa BBI ni baina
Na kama unasema haijahusisha wananchi kwa kipindi cha mwaka mmoja, wamekuwa wakizungumza na kina nani?
Ndio nashangaa.
kakangu. Naam, tulia papo hapo. Kuhusishwa kuna aina mbili. Kuhusishwa katika kubuniwa wa jopo hilo ambalo litazunguka likitafuta maoni. Maana wanaoketi katika jopo hilo watatoa mwelekeo ambako maswali yataulizwa. Jopo liliundwa na watu wawili, halikukitwa katika mizizi ya sheria. Baadaye ndio Bwana Kenyatta akapitisha gazette notice. Kwa hivyo wale ambao wamo ndani ya jopo la BBI ni wale walioteuliwa na Bwana Odinga na Bwana Kenyatta. Hamna tofauti.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kimtazamo wako, kama nimekusoma Bwana Daktari Alutalala, ni kwamba una imani kwa sababu waliweza kuteuliwa kwanza chini ya misingi ya kisheria, kuna uwezekano mkubwa kwamba walipewa ajenda. Ndivyo unavyozungumza hilo?
Sasa umegonga ndipo. Hao mabwana ajenda walionayo ni ya wale walioweka pale. Raila Odinga aliuliza nani ndiye akachagua wale. Bwana Kenyatta aliuliza nani ndiye akachagua wale. Kweli kina Adam Solo na wengine wote wako pale kwa ajili ya kufikisha ajenda ya handisheki. Na kwa vile ajenda ya handisheki ina siri mithili ya kaburi, hatutoijua. Tunayoona sasa ni ishara tu ya yale yanayojiri, na hatutayajua, Rashidi Mwanabdala, hatutayajua mpaka wakati itafika mwisho wake ndio tufumuliwe na tuseme ala, basi hii ndio ilikuwa nia na makusudio ya handisheki.
Naam.
Usiite BBI, iite mwana wa handisheki.
Niite mwana wa Nishaki nisiweze kuita BBI. Nafikiri ni kilio chake kutoka kwa ndugu yetu hapa Daktari Alutalala Mukhwana, na kuna swala moja za kulizungumza ambalo kidogo linauana kabla kwenda katika mapumziko. Je, anachozungumza Daktari Alutalala ndio kile ambacho unajitokeza? Maana yake tumeona kama anavyosema ni ajenda fulani. Chama cha Jubilee ambao umeweza kumwona Raphael Tuju akisema kwamba sisi kwa 100% tutakuwa tunaunga mkono ripoti ya BBI itakapotolewa. Hapa kiranja wa bunge Washiali anasema kwamba hii BBI sisi tutakuweza kuisikiliza. Wakati hata haijatoka, chama tayari kinakuwa na misimamo miwili tofauti. Ni ukweli kwamba labda Washiali ana fikra kama fikra alizonazo Daktari Alutalala Mukhwana?
Washiali sidhani kwamba ana fikra zake, ana fikra ambazo amepewa. Mithili ya wanasiasa wengi Kenya hii sasa hivi fikra zao wamezikopesha. Kuna mtu fulani tu akifikiria, basi wote wamefikiria kwa usawa. Washiali, Sudi, wale wote tunawajua na tunawatambua. Lakini kwa ukitazama yale ambaye daktari hapa amesema, lazima uulize swali moja. Ndio BBI na handshake ilikuwa na agenda, na hiyo agenda tulipewa ilikuwa na pointi 9. Na hizo pointi zote wa Kenya sisi tunakubali ni pointi za maana. Kwa kimombo national ethos, corruption, election changes. Vitu hivi vyote ni Mkenya yupi anasema hatufai kubadilisha? Ni Mkenya yupi anasema hatufai kuungana? Kisha tukisema kwamba Uhuru akichagua jopo na lile jopo liende likiuliza watu maswali, tuseme si public participation, basi tutasemaje kwamba yule ambaye aliketi chini kwa nyumba yake akaandika punguza mzigo peke yake, akaipitisha peke yake, basi ni nani hajafanya public participation? Cha pili, BBI haitoki pale na ripoti ya kusema tubadilishe katiba. Inatoka pale na ripoti peke yake. Hiyo ripoti ikiwasilishwa kwa rais na yule ambaye ni mstaafu prime minister, basi wataichukua waseme kwamba sehemu fulani ni jambo ambayo tutafanya na executive order. Rais afanye sahihi, aseme mabadiliko fulani yametendeka. Mengine yatapelekwa bungeni. Bungeni iseme haya tumepitisha, hatujapitisha. Mengine labda hata hatujui yataenda katika referendum na tuulizwe kama Wakenya ni sisi tunataka au la. Lakini kama BBI itabaki kwa yale maneno matisa ambayo viongozi walisema tunafaa kuyafuatilia, basi sioni kuna Mkenya yoyote mwenye mawazo timamu na mawazo mazuri katika Kenya atasema kwamba BBI imefanya tendo kiovu.
Naam. BBI imefanya, ndio tunaanza tunagusia gusia sekunde moja tuende mapumzikoni.
Kakangu Rashidi, hilo sekunde moja. Ajua kakangu mdogo na mchache wa miaka hajaona mengi nilivyoona mimi. BBI hii si ya kwanza, ilikuweko ya Moi na Raila Odinga.
Ikaja Kibaki na Raila Odinga, zilifanya nini? Ni yapi mageni BBI itakayofanya? Si sharti mubadilishe katiba ili muwe na uchaguzi ulio bora. Si sharti ubadilishe kabila ndio Yes, kwa hivyo
Na ndio yale yale nimesema. Nimesema ripoti haitaleta ubadilishe wa katiba. Kwa ripoti itakuja iseme kuna mambo fulani
hujanisikia?
Nataka
rais atafanya, bunge lifanye, na mengine yatatendeka tofauti, kwa sababu ukisema kwamba BBI tazmio yake kabisa ni kubadilisha katiba, basi ni kusema kwamba BBI haina ajenda nyingine.
shikilia hapo hapo, shikilia hapo Mark Bichachi, Daktari Alutalala Mukhwana, ndio mwanzo mkoko na Alika Maua. Tuna kikao tutakuwa tunaweza kuzungumza. Kila mtu anasema BBI, cha kustajabisha anayesupport ama anaweza kuiunga mkono ripoti ya BBI anakashifu ile ya punguza mizigo. Na tunaendelea na gumzo letu la mustakabali wa BBI, maanake ripoti haijatoka, lakini kuna tetesi pia kuhusiana na yale ambayo yako ndani ya ripoti. Nitakuwa nayagusa baadhi kuweza kuyazungumzia, lakini Daktari Alutalala Mukhwana anasema kwamba hii BBI akiangalia watu wawili tu wameweza kupitisha ajenda yake, na wale kisiri amesema na sababu zake za kimsingi anaendelea kutupa, lakini Mark Bichachi anasema kwamba tusiwe na wasiwasi, tuache ripoti iweze kutolewa, alafu baadaye mwisho wa kwisha wa Kenya wataweza kufanya maamuzi endapo mpira utaweza kuwafikisha pale kwao. Lakini kuna swala ambalo nimeweza kuuliza Mark Bichachi ni kwamba wapo watu walikuwa wepesi na wengi tu sana ambao walipotoa ripoti ile ama ripoti ya punguza mzigo, sahihi zimeweza kupatikana, kenda zake katika mikono ya sheria na ikaonekana kwamba tuko sawa. Kuna wengi walisifu mpaka wakaidunisha na jina, lakini hii ya BBI waliopinga punguza mzigo wanakumbatia ripoti ya BBI wakati pia haijatoka. Sasa utapingaje kitu ambacho hujui kinazungumza nini, lakini uweze kukumbatia kitu ambacho kishakueleza kwamba tunazungumzia A, B, C, lakini Wakenya ndio wataweza kuamua?
Sababu napinga punguza mzigo ni na sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza ni kwamba yule ambaye Third Way Alliance hajatuambia ni nani ambaye anawapa hela ya kutenda jambo hili, kwa sababu si jambo ya hela chache kulitenda, wahitaji nguvu fulani ambazo ukiangalia kura za 2017 Okot alishindwa. Lakini tuulize maswali kadha wa kadha. Cha kwanza ni nani atakubali kwamba
Kabla sasa kuendelea mbele, Mark Bichachi, kwa nadhani kwamba kimtazamo wako unaona kwamba kuna mtu ambaye anadhamini ama kuna mtu ambaye anamsukuma daktari aliweza kufanikisha ili kuweza kufanyika, lakini kimtazamo wako sio yeye mwenyewe kuweza kufanikisha.
tunajua dhahiri shahiri kwamba hana zile hela za kufanya jambo hili. Tunajua kwamba alisema katika TV juzi akasema kwamba M-Pesa yake imepata laki nusu milioni peke yake. Kama pata 500,000 basi hela za kupata signature milioni 1 alizitoa wapi? Na kwa nini akakataa kusema hela zake zinatoka wapi? Kwa sababu katika sheria ya Kenya hela za chama ni hela ambazo zinajulikana kwa kila mtu. It's a matter of public record. Na kwa hivyo kama inafaa kujulikana, ni mkono upi ambao unamsukuma mbele, unampa nguvu ambaye hataki kutuambia. Kama BBI ni fiche na tunajua wale ambao walisukuma ni Raila na Uhuru, ni nini lifiche zaidi kushinda punguza mzigo ambayo hatujui nani analisukuma? Cha pili, Kenya hii vita vyote ambavyo tumepigana, tumepigania kwa sababu ya kura na kwa sababu ya mipaka. Sasa hivi unataka kusema yule ambaye ni Mkuria, yule ambaye ni Msuba, atoe nafasi yake ya kukuwa na constituency, kukuwa na mbunge, aitoe kabisa, achague mbunge katika kaunti. Kumaanisha kaunti kama Meru, basi wale ambao ni Wambere wataenda wapi? Ni nani atawasimamia? Cha pili, tuseme kwamba tunapiga kura katika kaunti yetu, na tukipiga zile kura, mmoja wetu atakuwa MP, naye Alutalala kwa sababu ni mzee amekula chumvi zaidi kunishinda, atakuwa ni seneta. Lakini tumepigiwa kura na wale wale wananchi. Lakini akiwa seneta, basi atanipa mimi aniambie hiyo maamuzi yako mimi nitayafutilia mbali. Inawezekanaje? Hatuwezi kuyatenda. Ya pili, tukipitisha punguza mzigo sasa hivi, basi ni mbunge yupi atabaki, ni yupi ataenda?
Na mbona badala ya kupinga Mark Bichachi, maana kama unavyosema unaona kwamba kuna mtu ambaye ameweza kuweka ufunguo kwa punguza mzigo, na ni mtu ambaye labda pengine kimtazamo wako anakinzana wala anaweza kafungua kwa BBI.
Wakili Alutalala yeye
Kwa hivi ni kama unaona kwamba ni vita vya kambi mbili.
ni vita vya kambi mbili, kwa sababu ukijiuliza weekend iliyopita ni wanasiasa wapi wangapi na walikuwa wapi wakisema kwamba Punguza mzigo.
Nataka ushikilie hapo tuweze kukujibu hilo swali lako la wanasiasa kina nani na walikuwa wapi, moja kwa moja tuweze kusikia kauli za baadhi ya wanasiasa walivyozungumza kuhusiana na ripoti ya BBI.
And what was not the contentious issues. So if you want to relook at the constitution, let us go to the archives. Don't pretend to go across the country, meeting in 5-star hotels and telling us you want to review the constitution.
Katiba tukibadilisha, tubadilishe kwa niaba, kwa faida ya Mwakenya, kila Mwakenya, sio tu kwa wale wachache ambao wangependa kupata nafasi ya kuwa viongozi.
Kama tutabadilisha katiba, lazima ipunguze mzigo.
Nafasi ipewe kila Mkenya atoe maoni, ili safari hii tukibadilisha katiba tubadilishe kwa sababu ya matakwa ya wananchi wa Kenya, sio ya watu binafsi.
Wale watu wa BBI hawakuchukua maoni ya viongozi wa county 27. County number 27, we were never consulted. Let it go on record.
Naam, nafikiri umeweza kusikia na umeweza kupata jawabu la kuwa anaweza kuuliza Mark Bichachi ni kina nani ambao wanapinga. Nafikiri ni viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti ambao wanapinga Mark Bichachi.
Sehemu tofauti tofauti wa Jubilee. Kuna Jubilee A na Jubilee B.
Lakini katika swali nitaka kuleta swali moja katika hiyo Jubilee, maana yake ni swala ambalo pia nitalipeleka kwa daktari. Tetesi ama kwa taarifa zilizopo ni kwamba Ford Kenya waliweza kuwasilisha maoni yao, NC wameweza kuwasilisha maoni yao, lakini Jubilee na ODM wameweza kuwasilisha mapendekezo yao.
Walipeleka mapendekezo yao. Uliona wale wanadada wa Embrace wengi wao ni wana Jubilee. Uliona wengi wao ni wana Jubilee. Ama si wana Jubilee wale. Walikuwa wengine wao ni wa
Kwa tuchukulie kwamba mapendekezo ya chama yalipelekwa chini ya mwamvuli wa Embrace.
Chini ya mwamvuli, kwa sababu chama cha Jubilee sasa hivi tunavyoongelea ni chama kimoja kweli? La hasha. Si chama kimoja.
Daktari anasema kwamba tusisubiri tuweze kuona tu Jubilee wameenda, ili mradi kuna Embrace, basi maisha vyama vyote viliweza kupeleka mapendekezo yao. Maana Embrace inajumuisha viongozi kutoka vyama tofauti tofauti.
Wajua,
kwa mfano si Embrace.
Nataka tuweze kushikilia kwa mfano tuweze kushikilia kwanza kabla Daktari Alutalala anipe maoni yake, tuweze kupata mwelekeo katika mahakama ya upeo kuhusiana na kujumuishwa kwa maspika wa bunge la Seneti na ile bunge la kitaifa.